Hello, habari, this is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatizama Maks Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Kwa wasimamizi. Na niongela pia hata kwa waumini wa kanisa. Kuna kanisa ambalo halina waumini. Wote ni waongela, nina pesa kiasi gani? Na maana basi yao hakuna mwenye upako wa Mungu kati yao. Kuna mtu ambaye anakubali, yani yeye yuko kanisani anafanya ibada, akubali kuongea uongo? Hayupo. Lakini bado wao wamesimama kwamba mimi ni muongo, IZ ndio mkweli. Yaani kitendo cha kufanya kwamba anashindwa kuwa na wale watu wakaenda nao kufanya nao interview, kwamba hana uwezo wa kuwachukua kwa sababu tukio sio la kweli. Mimi ambaye nimejiaminisha tukio ni la kweli, ndio maana nilivyowaita wameamua na wenyewe kuja kuongea ukweli. Waingie RFK TV online, watamuona mchungaji akiwa anaongea.
Alivyoyachambua.
Na hata kuanzia Jumatatu mchungaji atakuwa live kwenye baadhi ya media akiwa anaongea, kwa sababu amewaomba radhi waumini wake na baadhi ya wachungaji wamempa ruhusa ya kutoa ushuhuda uliokamilika ili watu waamini kwamba lile tukio halikuwa la kweli, bali kuna mbinu ambazo IZ alizitumia kwa ule mchungaji ili mchungaji aje kufanya tukio pasipo yeye mwenyewe kujua kwamba hiki ninachokifanya baadaye kitakuwa ni kosa.
Kwa upande wa mchungaji unahisi alikosea wapi? Kwa sababu kuna taratibu fulani ambazo inabidi zifuatwe. Je, IZ alitumia nguvu kiasi gani kumshawishi?
Kwa maelezo ya mchungaji, mchungaji anasema hivi, IZ ni kijana ambaye alikuwa anasali katika kanisa lao. Kwa hiyo alikuja akaniambia kwamba baba, ninaenda kutengeneza movie. Lakini hiyo movie kuna kipande natakiwa kucheza kwamba nafunga ndoa. Sasa kila sipati mtu ambaye anaweza akanyoosha maelezo akaongea uhalisia kama mchungaji ambaye anafungisha ndoa. Kwa naomba wewe uende ukacheze kipande hicho tu. Sasa yule mchungaji akasema halikuwa kosa, kwa sababu wapo baadhi ya wachungaji ambao wameshawahi kucheza. Hata Kanumba inasemekana alishawahi kucheza movie moja anafungisha ndoa na alikuwa mchungaji kweli. Ila kuna vitu ambavyo havifanyi pale. Kwa mfano kuna baadhi ya maandiko hayasemi, habariki pete, wala hasainishi vyeti.
Oh, kwa yeye alibariki pete.
Hakubariki pete, wala hakutupa vyeti tukasaini. Hakufanya wala hatukufanya mafundisho.
Na IZ anasema mlisaini na cheti kipo.
IZ anasema tulisaini na cheti kipo, na hicho ndicho kilichomkwaza yule mchungaji. Akasema kwa nini anaongea uongo wakati alikuja kwangu kuomba msaada? Imekuwaje amenigeuka anaenda kuongea uongo ambao mimi sijafanya, sijampa vyeti, hawajafanya mafundisho ya ndoa, wala sijabariki pete. Kwa nini akaongea uongo mbele ya media? Kwa nini ananizalilisha mchungaji? Ndicho kilichomfanya mpaka aende kwenye vyombo vya sheria baada ya kuona IZ anamchafua mchungaji.
Oh, kwa hiyo kilichomfanya kwamba mchungaji kwenda kwenye vyombo vya sheria ni kwamba ya kusema kwamba ametoa na vitambulisho kabisa kwamba wewe cheti kipo hivi na hivi na vitu vingine ambavyo havihusiki kwa sababu haikuwa ndoa ya kweli.
Haikuwa ndoa ya kweli, kwa sababu yeye ametoa kabisa maelezo kwamba ili ndoa ifungwe ni lazima kuwe na vyeti vya ndoa, ni lazima kanisa liwatambue, lazima itangazwe siku 21. Sasa IZ aseme ndoa yake ilitangazwa wapi wapi na wapi ilikotangazwa na alifanyia mafundisho wapi. Anasema Juliet alichoma vyeti. Kama alichoma vyeti, kanisani kuna dokumenti ambazo zinabaki kwa ushahidi, kuna waumini pia. Kwa hiyo wao waumini watoe ushahidi, watatoa ushahidi mahakamani kama kweli si wao walifunga ndoa.
Okay, tukienda kwa IZ, unahisi nani ambaye IZ amesimama kwa sasa ambaye anamsupport kwa namna moja au nyingine na hili ambalo analisukuma?
Siwezi jua, yeye ndo anajua nani amesimama nyuma yake kwa sasa, ambaye anamwambia fanya hiki fanya hiki bila kujua kwamba anampotosha. Kwa sababu baadaye yule atakavyowekwa hatiani, wale wote ambao sasa hivi wako nyuma yake, hakuna mtu ambaye atasimama akamsupport. Na maana litabaki kuwa la kwake, sababu kuna watu wanawachukua mtaani. Kuna mama mmoja amemchukua anafanya interview kwamba eti ndo mama yangu mkwe, kwamba nilienda Kigoma. Jamani, watu walikuwa wanasikia sauti ya mama yake hizi, anaongea ile lafuzi ya Kigoma kabisa. Sasa yule mama aliyofanya interview kwamba ndio mama mkwe, mbona anaongea Kiswahili cha Kizalamu?
Mzalamu huyo
Sababu mama yake hizi anaongea lafuzi ya Kigoma kabisa.
au na mama wawili?
Inawezekana kana mama, lakini mama ninayemfahamu mimi ambaye tulikuwa tunapanga naye wakati tunataka kuanza kazi yupo Kigoma.
Na anaongea lafudhi ya Kigoma kama babake Izee. Sasa huyo mama
Na babake anaongea lafuzi ya Kigoma, babake wote ni wa Kigoma.
wote wanaongea lafudhi za Kigoma. Ndio.
Okay, kwa hiyo unahisi IZ kwa sasa anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha Watanzania na Watanzania amefanikiwa kwa kiasi gani?
Amefanikiwa kwa 100% kuwaaminisha Watanzania kwamba mimi ni mke wake kweli.
Kwa 100%.
100 amefanikiwa kwa sababu watu wakiangalia comment za watu, hakuna interview ambayo mimi nimefanya mtu akasupport kwamba huyu mama anaongea ukweli. Wote wananitukana kwamba huyu mama ni malaya, huyu mama si hivi. Yaani hayo ndio mambo ambayo wanayaongea. Lakini sehemu yoyote yenye ukweli uongo unafanya nini?
Unajitenga.
Unajitenga. Na mimi ni ngumu kumwaminisha Mtanzania, ila kwa sababu Mungu anajua ninaongea ukweli. Anajua kwamba mimi ninachokifanya ni kitu ambacho ninakiongea kwa sasa ni cha kweli, situngi. Basi Mungu peke yake ndio atakayenisafisha mimi na sio binadamu.
Okay, nahisi mambo yataisha kwa sababu ukweli na mlifanya kazi na hii ni mojawapo ya kazi. Unasema kwamba mtu anayefanya kazi lazima mambo yaweze kuwepo. Okay, hebu tufanye kitu kimoja, ni kwamba wewe kwa upande wako baada tu ya kufanya ile kiki imetrendi, umekwisha kuwa mtu maarufu, licha kwamba watu wanakutukana, lakini kuna kitu ambacho kimoja tu umekifaidi, yani tusiongee tu negative, hebu tuongee na positive kidogo, ambacho kitu ambacho unajua kabisa hii nimepata advantage kubwa sana.
Mimi sijapata advantage yoyote, sijaiona. Labda tu kutafutwa na watu. Yaani tuseme labda umaarufu. Lakini sio kwamba eti kuna, kwa sababu kuna baadhi ya kazi zangu pia sasa hivi zimekufa kwa sababu ya hii ya juzi. Lakini wakati tumefanya mara ya kwanza, nilikuwa natafutwa sehemu nyingi sana kupokea kazi. Lakini hii ya kwamba ameifanya yeye, nimefumaniwa, sio nimefanyaje? Hata watu ambao nilikuwa naenda, saa nyingine nilikuwa napata paka kazi za sale za kwaya kwenye makanisa, wananiambia hapana, yani tutakusimamishaje? Kwa sababu nilikuwa naenda nachukua kazi, na wakati mwingine kwenye party huwa nashika mic naongea kwa sababu mimi ni CMC. Kwa muda mwingine napata na kazi pia. Wanakuwa tutakusimamishaje hivyo wakati unasikia ndo kubwa namna hii? Hapana. Kwa kuna baadhi ya kazi zimepungua.
Kwa kipindi cha mwanzo mlivyokuwa mpo kama mume na mke, kuna kazi ambazo kwa unazipata
Kwa sababu kuna mwingine alikuwa anataka yeye anajisikia raha tu, aje amjue tu Juliet ni nani na anafanya nini.
na yupo vipi?
Yupo vitu, atashika kama ni kitenge, ni kitambaa, anataka kwenda kwenye ofisi ya Juliet. Akifika pale, wewe ndo Juliet, anajisikia raha kutuona tukiwa na hizi.
Oh, mtu maarufu.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya, nikiona mteja anaongea sana, anataka ofisini, anataka kuja ofisini, nampigia hizi simu. Upo wapi mdogo wangu? Nipo zangu huku bwana, muda fulani ukifika naomba uwe ofisini kwangu. Kwa alikuwa anakuja, naomba uvae pete, na mimi navaa pete. Kwa hiyo mteja akifika na tukuta wote tuna pete, anaamini kabisa hawa ni mke na mume kweli.
Na lengo lilikuwa ni kuwaona tu,
Kuna watu walikuwa wanakuja watuone tu ili wajithibitishie. Kwa hiyo wakawa wanaamini. Wengine walikuwa wanapiga simu hata wapo nje ya nchi, wanaomba tuongee kwa video call.
waamini kweli,
Tena wanakuambia tu muongee usiku. Basi mimi nachelewa kuondoka ofisini, tunaomba mle ndani uani, tunakaa kama niko nyumbani kwangu, tunaongea na watu wako nje ya nchi.
wathibitishe kama kweli, muaminishe mapenzi yapo.
Ndio. Ndio tulikuwa tunafanya hivyo.
Du, hiyo movie hiyo. Kuna baadhi ya watu ambao wakubwa kabisa nje ya nchi labda walitamani sana kwa hiki ambacho umekifanya, na kuna wakawapa zawadi. Kuna zawadi gani ambayo ulipokea kubwa?
Kuna mtu mmoja ndo aliwahi kutupigia simu, ilikuwa karibu na Christmas. Akasema anataka kuwatumia pesa kwa ajili ya Christmas. Kwa namba ya simu ambayo tulitaja pale, alitaja IZ. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa sijui, nimekuja kujua huku mwisho, inawezekana hata hiyo pesa pia ilitumwa na mimi nisijue chochote kama alivyokuwa anafanya kwenye hela zingine.
Oh, huenda alitumiwa.
Sikuwa na uhakika, mimi aliniambia tu hajatumiwa.
Na aliwaambia labda atatuma bei gani?
Alisema atatutumia 150,000.
150,000 ambayo ni sasa kama dola 70 hivi.
Ndio.
Oh, kumbe kulikuwa kuna mambo mazuri mazuri mnaelekea, ndio maana unaona nenepa.
Hamna bwana.
Sasa ndio hivyo vitu sasa hivi ushakuwa mtu maarufu. Tuzungumzie kwanza kipindi kile. Usafiri gani ambao ulikuwa unatumia? Kwa sababu unajua ushakuwa mtu maarufu, hutakiwi kupanda panda daladala nini na nini. Kuna usafiri gani ambao ulikuwa unatumia mnapoenda kufanya shopping au kuna kwenye matembezi?
Tulikuwa tunapanda daladala kama kawaida. Kwa sababu mimi sina gari, nitumie usafiri. Yaani niende Kariakoo baada ya kutumia 400 au 800 nichukue gari 10,000 wakati sio uwezo wangu.
Mshakuwa watu maarufu.
Hamna, napanda daladala.
Na ndani ya daladala watu walikuwa wanachukulia vipi?
Hatari. Yaani kwenye daladala tulikuwa tukienda kama tunaenda Kariakoo tupo wawili na Izee. Labda Izee nisindikize Kariakoo. Maana yule si hana kazi yoyote Izee. Alikuwa ni mtu yuko nyumbani kuandika nyimbo na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo Nikimpigia simu, vipi Daisha uko wapi? Nipo ofisini nataka kwenda Kariakoo, vipi? Una muda unisindikize? Aya, au leo nimebana bana nitakusindikiza kesho. Tukienda. Bwana, hebu tunaomba tupige picha basi, tunaomba tupige picha. No.
Mashabiki hao. Na ndio maana ukamshawishi IZEE atoe nyimbo.
Sikumshawishi atoe nyimbo. IZEE ni msanii kitambo. Hata mkiingia kwenye akaunti yake ukiacha nyimbo alizotoa mtazikuta nyimbo zingine ambazo alikuwa anafanya nyuma, ndio utajua kwamba kumbe alikuwa msanii. Hata clip alikuwa anacheza utazikuta kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa jiulize alizicheza lini? Yaani ni nyuma kabisa kabla hata hatujatengeneza kitu.
Na lakini sasa hivi amekuwa maarufu.
Amekuwa maarufu siku baada ya kucheza clip ya kwamba tumefunga ndoa. Ndoa imemtambulisha.
Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanasema IZEE.
Jamani, sio shida zetu hapa. Natazama Maks Media, Maks Media kama Maks Media hawana mbambamba kama unavyowaona, sio shida zao mabosi zangu hao. Ni kicheko.